Ndugu zangu, nyie ni kama ndugu zangu, ni kama washauri wangu na ni kila kitu kwangu. Mmekuwa mkinisupport kwenye kila kitu. Lakini leo nimewaita hapa na mambo kama mawili kama sio matatu. Nataka tuelezane na mnishauri mimi kama mfalme wenu. Hamna shida mtukufu mfalme, sisi tunakusikiliza tu wewe. Mnajua umri wangu umeenda sana na Mungu anaweza akanichukua muda wowote. Nimekaa nikatafakari, nikaona kabisa sina mrithi ambaye anaweza kalisi ufalme huu. Mtoto niliye naye ni wa kumwasili tu, siye mtoto wangu wa damu. Kwa hiyo nimekaa nikawaza nikasema, kwa nini nisiongeze mke wa pili ambaye anaweza akanipatia mtoto ama watoto ambao wanaweza wakarisi ufalme huu, kuliko niendelee kuishi na mwanamke mmoja ambaye hawezi kunipatia mtoto. Ni bora nimuongezee mdogo wake ambaye anaweza akanipatia mtoto na tukaishi maisha ya furaha. Hilo ni wazo zuri mfalme, lakini huoni kwamba hiyo wazo lako linaweza likaleta migogoro kwenye ufalme huu? Hilo nalielewa fika, na mpaka naamua hivi ni kwamba nimeshaandaa na nina maandalizi ya kutosha, na nawaahidi tu hilo haliwezi kutokea hata iweje. Mimi ni mfalme na nina nguvu kuliko mtu yoyote hapa. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kupingana na nguvu yangu. Ni kweli mfalme, lakini unaonaje tukianzisha kwamba kutafuta mabinti? Maana unajua kupata binti ya kuwa malkia, binti ambaye atakaa kwenye jumba la kifalme ataheshimika, ni swala gumu sana. Sasa unaonaje tusianzishe msako, tuanze kutafuta mabinti ambao wanatoka falme nyingi, falme ambazo ni kubwa, zina nguvu, ili tuweze kupata binti ambaye anaweza kafaa kuiendesha nchi yetu au ufalme huu. Ehe, na wewe Waziri Abasi unashauri nini? Tumesikiliza mawazo ya Waziri Shemtoi. Na ni mawazo mazuri sana, lakini nataka nisikie na mawazo yako kabla sijatoa maamuzi yangu. Mimi mfalme bwana, mimi nina mawazo tofauti kabisa. Mimi kuna binti bwana, binti anayesifika sana hapa kijijini. Ninaona kabisa binti huyu anaweza kukufaa. Ni binti mrembo kiukweli, binti mwenye heshima. Naona kabisa anaweza kukufaa mfalme. Ni binti gani huyo Waziri Abasi? Kwa maana hizo sifa unazompa, yani anaonekana kabisa ni binti machachari na ni binti ambaye anaweza akafaa mimi kumuoa. Mfalme bana, mimi naona kabisa binti na mzee Shemahonge anaweza akakufaa kabisa. Yule binti yule cha usiku, yule binti mcheza ngoma, anafanya vizuri sana. Binti ni mrembo, ana heshima, anatokea familia yenye heshima. Naona kabisa anaweza kufaa mfalme na anaweza kufaa mfalme wetu pia. Swadakta, yani Waziri Abasi, kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, mimi mwenyewe huyo binti nimemuona muda sana na nimefikiria sana kichwani kwangu, ndo mpaka nikapata wazo la kuoa ni kutokana na huyo binti. Huyo binti ananikosha sana, na kwa jinsi anavyocheza ngoma zake vile, anaufanya moyo wangu nashindwa hadi kuelezea, maana umemtaja jina lake linagonga ala za moyo wangu. Malkia, umeniita huku maporini, najua kabisa kuna kazi unataka unipe, na hicho kitu ambacho kinakusumbua mimi nitakisolve mara moja, mtukufu Malkia. Wala hata sio kitu kikubwa kinamsumbua, kuna kakidudu mtu kamoja tu kanasumbua akili yangu, na nakujua shababi langu libabe la kijiji hiki pamoja na ufalme huu, hunaga kazi mbovu. Kwa hiyo nataka unitekee mtu huyo mara moja. Safi kabisa kijana wangu. Sasa kazi yenyewe ni moja tu. Na najua hii haiwezi kukushinda. Na nataka ukanitekee yule mtoto ule wa mzee Shemahonge, yule bibi anaitwa Chabusiku. Nataka umteke alafu umlete kule machimbo yetu ya kule chini. Umlete kesho jioni. Nataka nionane naye na mazungumzo naye kidogo. Unamzungumzia Chausiku bibie mcheza ngoma yule? Huyo huyo kijiba changu. Nataka umlete, lakini umlete akiwa hai, usimdhuru wala usimfanye chochote. Wewe mlete na uzima wake na afya yake, maana kujua hucheleweshagi wewe. Kama ulivyoagiza mtukufu Malkia,